Wangu kaa kwanza, kuna kitu nataka tuongee.
Kitu gani?
Kuna rafiki yangu kaniahidi ka mchongo. Ni mchongo wa pesa kabisa, yani ni mchongo wa maana. Yaani ni pesa ambayo inaweza ikatufanya turudi jijini kule. Hatuwezi tukakaa sisi huko kijijini, hii ardhi yenyewe nimeshaichoka mimi.
Yaani wewe unaga kitu kingine cha kufikiria, ni michongo tu anayokupa wenzio. Tangia ameweza kukupa michongo mpaka leo, kipi umefanikisha?
Sasa si ndio mambo, kuna mambo mengine yanaferi tu. Lakini sasa huu wa mchongo wa hii yani siferi kabisa. Ni pesa kama pesa. Yaani leo na furaha kishenzi.
Mimi natamani hata uamke kwenye huo usingizi uliolala.
Hivi nyie wanawake mko kwa ajili ya kutukatisha tamaa eti? Yaani mimi nimekueleza kwamba kuna mchongo wa pesa ndefu. Nyinyi tukifanikiwa mnakuwa wa kwanza kutuchunga. Oh, nini na nini? Usioe mwanamke mwingine, sijui utaharibu kipato. Lakini sasa hivi mimi niko na haso nateseka, wewe unaona kama vile mimi nafanya ujinga. Mimi nakwambia ni mchongo wa pesa ndefu ambayo inaweza ikatutoa hapa na tukahamia mjini. Lakini pia kuferi kwa mipango kupo. Watu wote waliofanikiwa walifanikiwa kwa michongo mikubwa.
Haya baba, ongea na michongo yako. Mimi natoka hivyo.
Hivyo sasa hivi sio mke wa mtu. Yaani unachojiamulia wewe ndicho unachofanya. Hatuwezi tukakaa ikao tukapanga unatoka na lini unaenda wapi na kufanya nini. Yaani unajiamulia amulia tu. Ina maana sasa wewe sio mke wa mtu.
Sasa kutoka kwangu na kuwa mke wa mtu kunahusiana nini?
Yaani wewe unapochomoka ndani ni fiu.
Haya, tunapangilia kitu gani? Kwamba unitie bajaji ama unitie taxi inipeleke na kwenda.
Hapana, mimi ni mume wako, ni lazima niheshimu. Sasa huyo mwanaume uliyepata sasa hivi naona unapaka na kucha rangi. Yaani rangi kabisa unapaka kucha na tuko kijijini, unastahili tukaingie kwenye mashamba tulime, tupalilie, tupate vibarua na sisi tujikwamue. Wewe sasa hivi
Sasa rangi na maisha yako vinahusiana nini? Au rangi na mashamba vinahusiana nini? Usinivuruge.
Hivi mbona unakuwa kama hujaolewa sasa?
Kweli. Yupo Mungu wa kweli, muda wote yu hai, amefanya mimi na wewe na vyote.
Sasa mimi naomba nikuache nikamwone baba mdogo, maana hali yake sio nzuri sana.
Kwani mzee atakuwa anaumwa nini?
Jamani, amelazwa, si ndio naenda kujua kwamba anaumwa nini?
Huyo mzee hana ugonjwa wote, huyo anaumwa njaa. Mtasumbua madaktari, mtahangaika na hospitali. Huyo mzee anasumbuliwa njaa, hana ugonjwa mwingine wote. Wewe ungeshughulikia tu chakula. Haya mengine sijui nini nini kumuona, hamna lolote litakalosaidia.
Haya, wewe mbona unashinda njaa kila siku hapa? Umeshawahi kupeleka hospitali?
Sisi ni vijana, hatuwezi tukalingana na yule mzee.
Unajua unadharau sana Kendrick. Kwa heri.
Haya mama, kazi njema. Na mimi mwenyewe nataka kutoka lakini. Madam, nimekubaliana na ofa yako na nimeingia kwa miguu yangu miwili na mikono yangu miwili, kwa sababu nasemwa sana toka nifilisike. Imefika kipindi kuanzia majirani niko midomoni mwao masaa 24. Ndani ya familia hakuna amani tena, mitaani ndo naogopa kabisa. Yaani ukizubaa unaweza hata ukajinyonga ukatoweka kwenye uso wa dunia hii. Baada ya kufikiria sana, nikaona Nikubaliane na ofa yako. Naomba nipokee kwa moyo wote. Nimeamua kujitoa kwa hilo. Ili mradi tu mimi uniwezeshe nipate pesa nyingi, nirudi mjini. Walionicheka wakaumie.
Mr. Kendrick,
Madam,
kwanza hongera sana kwa ujio wako.
asante madam.
Nilijua tu huwezi kukatiza kwangu. Mimi ndio maadamu. Nilichokuwa nakuambia ndicho hichi ulichokiamua leo. Karibu sana.
Hongera sana madam, himaya yako ni nzuri sana.
Yeah. Nazidi kupendeza, nazidi kutoa mali kwa watu, ila kiburi chako ndicho kilichokufanya upotea kwenye ramani. Ila uzuri leo umekuja, natumai umekubaliana na mimi nikupe mali na penzi langu liwe pale pale, si ndio Mr. Kendrick?
Sawa sawa madam.
Hapo umefika, na ninakupa pole sana kwa sababu najua umetabika mno. Karibu kwenye himaya yangu.
Madam, nashukuru sana. Hakika himaya yako mpya inapendeza sana madam.
Yes, kama unavyoona, na kila nilichokuahidi lazima kitatimia, ila jambo moja tu, ili ufaidi penzi langu mimi na wewe, ni bora uachane na yule mwanamke. Yule nyoka hafai kabisa katika maisha yako.
Madam, yule mwanamke ni nyoka mjanja sana. Kuna kipindi nilijaribu kuachana naye, alinipeleka kwenye ulimwengu ambao sikuwahi kuona kwenye dunia hii. Kwa hivyo siwezi kurudia, na msamaha alionipa alisema tupendane mpaka kifo kitakapotutenganisha. Siwezi kabisa madam. Kwa hiyo kuachana naye yule ni ngumu, maana baada ya hapo nilimuomba anisamehe kuwa sitarudia kufikiria kuachana naye.
No, Mr. Kendrick, mimi yule namkabili vizuri sana, huna haja ya kusema, mimi namfahamu. Kama umeridhia, mimi na wewe tuingie kwenye mahusiano mazuri tu, na pesa nikupe, hiyo kazi niachie mimi.
Basi madam, kama ni hivyo safi tu, hakuna shida yoyote.
I said nimefurahi sana, tafanya kama unavyotaka.
Kapambane madam. Yule mimi ukimtoa kwenye maisha yangu, basi tutabaki mimi na wewe.
Vizuri,
Bila shaka nitakuwa na kiti changu hapa kwenye enzi.
utaenjoy sana.
Ah, Shem.
Abe.
Tupo.
Ah, nashukuru sana. Naona ulikuwa unatoka.
Eh, nilikuwa natoka sasa. Tupo sasa.
Mungu mwema nimekuona na hii mvua sasa.
Mm.
Shem, nilikuwa na shida moja hivi.
Mm. Mm.
Nimepata mgonjwa. Babangu mdogo. Anaumwa sana. Yaani amelazwa yuko hospitali na changamoto yake ni madonda ya tumbo. Sasa shida iliyopelekea hivyo naona ni msongo wa mawazo kwa jinsi nilivyoambiwa. Nilikuwa nimeambiwa kwamba nipeleke hela ya dawa. Na kama unavyojua mimi sina chochote, Kendrick hana kazi. Ndio maana hata nilipotoka hospitali sijapitia nyumbani, nimeona nifikie hapa ili uweze kunisaidia kwa sababu inahitajika kama shilingi 20,000.
Pole sana Shem.
Asante.
Kwanza mimi nikuombe kitu kimoja. Usimchoke Kendrick kwa nyakati hizi ngumu mnazopitia. Hizi ni changamoto tu za hapa na pale. Kuna wakati zitaisha na mtarudi katika maisha yenu yale ya awali. Pole sana. Mimi ngoja nione kiasi ambacho nitawasaidia, ingawaje siko vizuri sana.
Na hii hapa 10,000.
Asante sana shemeji yangu, yaani hujui ni jinsi gani umenisaidia. Mwenyezi Mungu akujalie ulipotoa.
Hata usijali shemeji. Na nikuombe kitu. Yaani wewe hapa paone kama nyumbani. Ukiwa na tatizo lolote lile, njoo. Tuone kiasi gani tunaweza tukasaidia.
Basi sawa, mimi nashukuru. Naomba nikuachie ili nimwahi mgonjwa.
Sawa, karibu tu.
Asante.
Mke wangu, ni kweli kabisa nimefikiria, nimeona nikubaliane na wewe. Kiuhalisia yale maisha tuliyokuwa tunaishi na kina Mr. Davis sio maisha mazuri sana. Kwa hiyo nimefikiria nikaona ni bora tu tuanze mwanzo, walau tuweze kufanya jambo la kueleweka, kwa sababu sio kila tajiri ni lazima amefanya makafara au amefanya mambo mabaya. Kuna utajiri wa kilimo, kuna utajiri wa wafugaji, kuna wafanyabiashara wanaanza kidogo kidogo mpaka wanakuwa matajiri. Kwa hiyo siwezi kuamini kwamba kila utajiri ni lazima uwe wa haramu. Mimi nimekubaliana na wewe sasa, niko tayari kuanza mwanzo.
Hongera kwa kulijua hilo Kendrick. Lakini pole kwa sababu umeshakuja kujua aliyakuwa muda umekutupa mkono.
Hapana, sijachelewa kwa sababu ni kweli sikatai, niliishi maisha mazuri sana na akina Mr. Dave.
Oh, I, oh,
Karibu.
Mambo vipi?
Poa, karibu tupo kaka.
Asante za hapa.
Safi za kwako.
Poa.
Karibu. Karibu tupo.
Umepotea?
Mimi nipo tu. Unajua mambo mengi. Mambo tunabana na biashara, hata muda wa kutoka unakosa. Karibu.
Vipi upande wa movies kuoni sasa hivi?
Ah, ndugu yangu unavyojua. Biashara imenikamata kweli. Hata muda wa kutoka nashindwa, lakini sana unajua naipenda. Naipenda sana. Alafu pia na nyinyi umejisahau sana.
Lakini Stella, hata movies sasa hivi zinafanya vizuri. Watanzania wametoka kuzipenda sana.
Eh, ni kweli hata wewe nakufuatilia sana. Uko YouTube.
Hata hivyo sawa.
Unafanya vizuri sana.
Hata hivyo kuna kitu nimekuja kuangalia hapa.
Karibu.
Nimekuja kuangalia vitenge.
Vitenge hivi hapa kuna vya 30,000 hivi original, kuna hivi namba 2 27,000. Sijui unataka wapi?
Kuna toleo jipya limetoka sasa hivi.
Ah, vitenge ambavyo ni toleo jipya ni hivi original. Hizi dua na ndio original kabisa.
Nataka nipelekee wifi yako.
Hichi kitenge ni kizuri. Hichi wifi yangu atapendeza. Unajua?
Na unauzaje?
Hichi nauza 30,000. Piece tatu.
Ah, 30,000.
Eh.
Sasa hebu nipungie.
Nikufungie? Sawa. Yaani kwa kweli tumepotezana sana ndugu yangu.
Ah, kuna movie naandaa. Nadhani Mungu akipenda tutakuwa pamoja.
Kweli? Waga mnanisahau sana.
Ndio maana nimekuja kwa sababu
Ah. Wewe unavyojua wasanii wanaokuzunguka ni wengi sana. Sisi toleo la 52 kutukumbuka ni kazi sana. Mno mno. Hata hivi nashukuru sana kwa kuja kunichangia.
Sio hivyo bana.
Udugu wangu.
Hata hivyo nimeona nije nitoe support kwa msanii mwenzangu kwa sababu siwezi kununua kwingine na wewe upo hapo.
Yaani hilo ni jambo zuri sana na umefanya ndugu yangu.
Umesema elfu
30,000. Asante ndugu yangu. Mungu akubariki kuja kunichangia.
Basi nitakupigia simu.
Haina shida, usije basi sio kaniacha. Hata basi ile simu ya kupita.
Usijali. Hata hivyo nakuaminia kwenye masimu.
Haya poa. Ah, usijali. Au ulianza kulia sasa hivi. Haya poa.
Haya.
Kusubiri, ipo siku itafika na wewe utakuwa pale Kusudio matatizo yako pengine ni mafunzo, utasonga mbele. Basi subiri, ipo siku itafika na wewe utakuwa pale. We msafiri wa kila hali, usijali, utasonga mbele. Ndugu, subiri, usichoke, utafika tu. Kama macho umepofuka, umeshindwa kuona, utongeze watu. Yeah. Ndugu, subiri, usichoke, utafika tu. Yeah.
Nazituma sasa hivi. Kendrick. Bado tutaonana naye baadaye.
Wow. Niambie mume wangu.
Kwa vipi?
Poa.
Mbona umenivamia?
Surprise.
Karibu.
Asante.
Karibu malikia wangu, mke wangu. Nakupenda sana.
Asante mume wangu.
Vipi? Shida?
Nilikuwa naenda sokoni. Nikasema hivi ngoja nimemiss huyu baba niende nikamuona angalau.
Karibu. Kama unavyoniona, mimi niko vizuri. Najua tu ulikuwa unanichunguza.
Nimeona tu nipite nje niangalie angalie niweza kuwa na. Unajua mtu analinda chake.
Katika vitu ambavyo unataka ujivunie ni kwamba umepata mwanaume mwaminifu sana. Je, kuwaza kukusaliti?
Kweli?
Hey.
Asante.
Hata hivyo nilikuwaza sana.
Mazuri hayo ni mawazo leo na mimi.
Na zawadi yako.
Zawadi gani hiyo mume wangu? Nianze kufurahi hata sijaiona.
Ni kitenge tu. Unajua wewe ni mwanamke wa Kitanzania. Lazima uvae vitenge kwa wingi.
Umenunulia kuja kitenge?
Nimenunulia dukani kwa binti moja mwigizaji anaitwa Stella. Bila shaka huo unamuona kwenye TV.
Stella? Maana Stella tena mimi.
Na nimeamua nimpe support kwa sababu yule ni mwigizaji mzuri, nafahamu hata wewe unamtazama kwenye TV. Kipindi cha nyuma waliwahi kunifuata ni wadhamini mambo yao ya uigizaji.
Yaani waliwahi kukufuata wadhamini. Eh? Unajua ni wewe mume wangu unauzi sana yani. Yaani hujawahi penda ishi na mimi kwa amani. Yaani ni makasiriko mwanzo mwisho. Kipindi kile na penyewe mara akaja sijui Malikia na yeye anakutafuta nyumbani. Leo tena Stella. Unaona ulivyo na dharau? Yaani ndio kunichukulia mimi kitenge kwa hawala yako niletee.
Imekuwa hayo tena.
Sio imekuwa hayo, ndivyo ilivyo. Uwe na vitenge wapi na wapi? Toka lini ukaniletea kitenge?
Sikiza mke wangu nikwambie. Hata hivyo na mimi nimepanga kuwa mwigizaji sababu napenda sana kuelimisha jamii. Nadhani hata waigizaji wanafanya vitu vizuri.
Kwa hiyo napenda kuwa mwigizaji na mimi unaniigizia, si ndio? Na mimi unaniigizia. Kama ulivyoniigizia kwa kipindi kile kwa Malkia, bado nazidi kuniigizia. Sinapenda mimi msanii. Wewe na usanii wapi na wapi?
Waigizaji wanafanya vitu vizuri, wanaelimisha jamii na watu wanaacha uhalifu sababu tu ya uigizaji.
Wewe mume wangu kila siku hapa nakuimbia twende kanisani. Twende kanisani hutaki, eh? Twende kanisani hutaki. Haya, unaelimisha nini sasa? Kwa hizo tabia zako mbovu.
Unajua nini mke wangu Christina? Wewe unaamini sana kanisani. Eh? Yaani kila kitu kanisani. Unadhani kwamba kanisani ndio kila kitu kinapatikana kizuri? Mbona kuna mabaya mengi tu yanafanyika makanisani. Imani yako ndio itakao kuponya.
Ukiamua kubadilika hata wewe unaweza ukaniona mimi niko kwenye njia mbaya, ukajihesabia mema kwamba uko sehemu nzuri. Sio hivyo. Lakini mke wangu, imeshakuwa wimbo kila siku kanisani kanisani. Hivi ufikirii maisha ya kina
Maisha?
Anyway, tuachane nayo. Huyo ni nani alikuwa anakupigia simu?
Huyo ni mama wa kanisa.
Fanya hivi, unaenda sokoni?
Eh, nilikuwa naenda sokoni.
Basi nenda sokoni. Tutazungumza nyumbani.
Unaona yani ndio wanikata hivyo. Si ndio? Nitoke sawa? Yaani ndivyo ulivyo, yani hujawahi acha. Si ndio? Wanifukuza.
Hivi Kendrick, utaacha lini hiyo tabia ya kukaa kujiita bosi kwenye ofisi ya mwanaume mwenzako?
Mke wangu, mimi nimekuja kumshikia tu. Yeye yuko ametoa kidogo, ameenda nchi za nje, namshikia kama rafiki yangu. Hata hivyo tuko kampuni moja. Kwani kuna ubaya gani?
Kwamba ametoka nje ya nchi umemshikilizia. Uone aibu? Uogopi? Yaani umekaa mwenyewe kibosi, unajizungusha umetuna kwenye kiti cha mwanaume mwenzako. Kwani usitafute vya kwako?
Nitakuwa nayo ya kwangu, lakini lazima nijifunze kwa huyu aliye wangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwa kuwa pesa ninayo, nina uhakika kwamba nitakachojifunza hapa nitaenda kukitumia. Maana yake ni lazima nijue nini kinaendelea ili niweze kufanya.
Na kuonea huruma. Na hakijanileta hicho kitu. Nimekuja kukuuliza. Utaacha lini hayo mambo unayoyafanya?
Mambo gani tena?
Umefikia wapi kuhusu swala lako la kujitoa kwenye hicho chama?
Hivi naweza nikasema miongoni mwa viumbe visivyokuwa na shukurani na wanawake wamo. Mimi kama nitakuwa sina pesa, wewe utanipenda? Angalia ulivyopendeza, ni kwa sababu ya pesa. Mama, najua presha yako ni kubwa sana, lakini huku mimi ninajielewa, najua nachokifanya. Siwezi kukubali kuwa maskini eti niachane na chama ambacho kinanipa pesa. Hiyo sawa.
Kendrick, nadhani mimi na tushaongea toka muda. Na sidhani kama nimekuja hapa kwa ajili ya malumbano ya hoja. Aidha uchague chama chako ama uchague kuishi na mimi. Kwa sababu mimi na hicho chama chako ni vitu viwili tofauti, hatuwezi kuwa sehemu moja. Kwani kitu gani ambacho uelewi?
Kwani nikiwa huku wewe na kuzuru kitu gani?
Kendrick, nahitaji jibu moja.
Tutaendelea kuishi wote na chama nitakuwa nacho. Hata hivyo najua hofu yako ni kufa, sijui nini, mambo mengi. Lakini sasa mimi kwa sasa nimeshapata mpango mwingine. Kuna njia naifanya kuhakikisha sisi tunaishi. Yaani wewe hutozulika kabisa. Na pesa tutaendelea.
Kendrick, naomba ufikirie kwa mara nyingine. Haya majibu yako hayajaniridhisha.
Hebu achana na hayo bwana. Hata hivyo nilikuwa nafikiria kwamba niwahi nyumbani nikutoe out. Kuna kitu kizuri nataka nikufanyie. Kwa kuwa umekuja basi si mbaya. Kuna watu wanagonga, nataka niongee nao. Nataka nitoke na wewe sehemu kidogo nikuone. Utafurahi.
Sikusubiri kwenda kunifurahisha.
Ah, mke wangu, hebu achana na mambo mengine. Nisubirie basi kidogo, ninaongea nao dakika chache sana.
Sikusubiri ili uende kunifurahisha. Na kusubiri tuondoke wote nyumbani.
Kuna kitu cha muhimu cha kupitia sehemu.